Yaani kuna watoto wengine wamelelewa vibaya mpaka hata mtu akisema tu we, anatoka anaanza kulia sauti kubwa, anakimbia kwa mama yake. Juu mama yake anashinda akimdefend, analia sauti kubwa na umemshtua tu, umemwambia wachana, wacha kufanya hivyo. Anatoka analia sauti kubwa, mama anatoka amewaka moto, nani amekuchapa? Sana, karibuni sana kwa PWM TV. PWM TV kama kawaida, hapa sisi tunapenda kila mtu, kila mtu tunapenda kila mtu, tunapenda kila mtu. Uwe wa kutoka tabaka gani, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe kabila gani, sisi tutapenda kila mtu hapa PWM TV. Leo hii tunaenda kuongelea kuhusu tabia ambayo mtoto wako hafai kuwa nayo. Mambo machache kidogo kuhusu watoto na maadili zao. Yeah. Karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza, hii ni PWM TV na tafadhali usikose kusubscribe. Yeah, guys, ni nini kinanisukuma sana? Ni nini kinanisukuma kuongelea maneno haya? Tabia ambazo mtoto wako hafai kuwa nazo. Juzi nimekuwa katika mtaa, ile kitu inaitwanga kwa plot. Kwa plot moja nikakuja nikapata wamama wanapigana, wamama wanapigana, pupu, wamangujana kwa plot, pa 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 pa. Unajua mama wanajuaga kanyagana. Uwe zile mateke zilikuwa zinaruka pale, mateke zilikuwa kama kitu ingine my friend. Kuweza kuulizia ni nini kinaendelea kwa hii plot ama ni nini kinaendelea kwa nini. Kumbe eti yule mama mwingine ati amechapa mtoto huyu mwingine kwa sababu huyo mtoto ule mwingine alikuwa ameguza mtoto wake. Mtoto alipoenda kwa nyumba akilia, mama katoka mbio kwenda kuuliza ni nini mbaya. Kuuliza mtoto anasema mama Diana amenichapa. We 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 we. Hata mama sasa, we mama mwingine sasa, we nyumba nyingine sasa kutoka sasa we mama, kutoka sasa kwenda kukabiliana sasa na mama Diana mwenyewe sasa live. We plot mzima ikawa imewaka moto. Kitu ilisambaratisha hao watu ni wakati sasa bwana ya mama mmoja alikuja ndiye akashika bibi yake akamchapa kofi akamrudisha ndani ya nyumba. Acha upumbavu. Yaani watoto wamefanya nini? Wamewasha moto, wazazi wanapigana kwa sababu ya watoto. Unaona? So ni mambo ambayo lazima tuongelee hii maneno. Tabia gani mtoto wako hafai kuwa nazo? Yeah, ni tabia gani mtoto wako hafai kuwa nazo ama ni vitendo gani ambavyo mtoto wako hafai kufanya? Yeah, especially kwa hii generation yetu. Yaani kuna watoto wengine wamelelewa vibaya mpaka hata mtu akisema tu we, anatoka anaanza kulia sauti kubwa, anakimbia kwa mama yake. Juu mama yake anashinda akimdefend, analia sauti kubwa na umemshtua tu, umemwambia wachana, wacha kufanya hivyo. Anatoka analia sauti kubwa, mama anatoka amewaka moto, nani amekuchapa? Nani amekuchapa? Na tunasikia mtoto hapa amenyoku.
Wale wenye mko na nafasi ya na watoto wenyu sasa wakati kama huu wa shule ambapo zimefungwa, tujaribu tuone vile tutasaidia
Unaanza watoto wetu. Yes.
Yes.
Tabia ya kwanza ambayo mtoto wako hafai kuwa nayo, kufanya mzaha kwa mtu ambaye maumbile yake si ya kawaida, ama ni mlemavu kwa macho, ama ni mlemavu kwa viungo vya mwili, vitu kama hizo. Mtoto wako hafai kuwa na tabia ya kufanya mzaha na watu kama hao. Yaani kumfanya mzaha kivipi? Unaweza pata kipofu labda anatembea na ile fimbo yake, anatembea, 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 anatembea.
Unaona mtoto
Wakati kipofu anatembea na ile fimbo yake, unajua haoni. Mtoto wako atoke kaanza, angalia aka, angalia aka, oh, akaoni. Anza kufanya fanya hivi, akaoni, angalia aka, angalia, either anafanyia mtu mkubwa ama mtoto mwenzake, mtoto mdogo tu labda. Angalia aka, akaoni, oh. Ama anaona mwingine anatembea akiwa amelemaa, labda anatembea hivi, anachechemea hivi. Alafu mtoto wako naye pia anaenda hapo tena anaanza kufanya nini? Kuchechemea kama huyo mtu. Unaona? Yaani mizaa kama example kigumiza anaongea you know, unakuja unapata mtoto wako pia akipata huyo mtu anafanya hivyo, pia mtoto wako ako hapo tena anaanza sasa kuiga huyo mtu ama na kumkejeli.
for example.
Angalia hiki venye kinaongeanga ati kikijifutafuta, unaona? Yaani vitu kama, ama anaona mtu anatembea na fimbo ile kipofu anatembea na fimbo, anakuja anapiga hiyo fimbo teke. You see, vitu kama hizo, tabia kama hizo. Ukiona mtoto wako kuna tabia kama hiyo, tafadhali tafadhali kana mtoto wako, nyoroshe kiboko, weke kwa line, eh? Mtoto wako aheshimu maumbile ya kila mmoja, unaona?
Asiwe na tabia kama hiyo ya kukejeli wagonjwa, kukejeli watu wasio na maumbile sawasawa, kufanya yani mchezo na mizaa na mambo zingine ambazo hazifai. Ukiona mtoto wako ako na tabia kama hiyo, mnyoroshe, mweke kwa discipline, kwa njia iliyo sawa. Mtoto wako atakaa na watu vizuri. Ehe. Yes, vitu kama hizo. Yaani asiwe na mzaha na mchezo kama hizo kwa watu wadogo wa rika yake, wawe wadogo zaidi, wawe watu wakubwa, wamempita kwa umri. Mtoto wako hafai kuwa na tabia kama hiyo. Ukiona njia ikiwa isiyo sawa kwa mtoto wako, nyorosha mapema mapema, mtoto wako akue na ajue kuishi na watu na ajue kukua na ile maisha. Hiyo ni hiyo. Halafu kuna ile tabia ingine yenye mtoto hafai kuwa nayo, mtoto muongo. Unakuja unapata mtoto ni mdogo lakini ni mkaongo, kama ndo uongo akiwa kadogo. Unakambia sasa toto, shule ni asubuhi kwenda shule. Unakuja unapata mtoto badala aende shule amekaa ndani ya miwa, ama amekaa kwa barabara, ama amekaa kwa barabara. Ikifika saa 7 ama saa 6 wakati watoto wanakuja lunch, anakuja na wale wengi, anakuonesha kwamba ati ametoka shule. Kumbe mtoto hakufika shule. Na ukiambiwa na mwalimu ati mtoto wako hakufika shule, unaanza kuteta ati hakuna kitu kama hiyo, mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hiyo. Mtoto ashaanza kujifunza tabia ya uongo akiwa mdogo. Mtoto amepewa cut, hakuna kufanya, eh? Anaacha blank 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 blank, huko anaandika zero, huko anaandika fish, huko anaandika sijui nini. Najua hata nikienda nyumbani hakuna kitu nitafanya, hakuna hata kitu nita. You see, hao ndio unakuja unapata kwa shule wametoka na ma grade zingine unashindwa. Huyu mtoto wangu kweli, na niko na pesa na niko na nini ya kumsomesha na kumfanyia kila kitu. Unakuja unapata kwa sababu amelelewa vibaya, hata haheshimu kila kitu yoyote, hata walimu haheshimu. Unakuja unapata sasa vitu kama hizo ndio anafanya kwa shule. Unaona? Hajibu maswali, hajibu nini, anaambiwa elaborate, anaambiwa explain, anaambiwa sijui afanye nini, hakuna, anaacha blank huko chini, anaandika jina yake, anaandika nini, anaweka fukuzwa sijui nini. Unashinda hii kitu imefanyika aje? How? Eh? Kila saa ni yeye tu. Kwani wewe tu unafukuzwa tu shuleni, wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Kumbe mtoto hataki kusoma, ni uongo imejaa ndani yake. Akisikia njaa kidogo anasema nitafanya nini nipate vile nitadanganya, nitaenda nidanganye nipewe pesa. Akisikia sijui nini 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 kidogo anasikia amesota, anasema nitafanya nini? Anaruka mpaka hata ukuta za mashule, anakuja nyumbani anadanganya, anakuja anakudanganya mzazi. Kama wewe mzazi anakwambia nimefukuzwa, nimeambiwa, nimeambiwa, nimeambiwa. Kwani ni wewe tu unafukuzwa shule? You see? Unatuma mtoto kwa duka, badala aende kwa duka na akuletee ulivyomtuma, unakuja unapata mtoto wako ameanza tu, mara amebaki na change, mara anakuja anakuambia sijui nini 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 hakuna, mara pesa imepotea. Unaona? Na wewe unanyamaza, unasema oh, pesa imepotea. Oh, toto, oh, daddy, daddy, pesa imepotea. Oh. Shika, enda leta mkate. Mtoto wako ukipata kwa tabia kama hiyo, nyorosha. Eh? Nyorosha huyu mtoto, wacha kumbembeleza, wacha kumwambia ati oh, daddy, oh uncle, sijui tulia tulia, oh, sijui unabembeleza bembeleza unabembeleza bembeleza mtoto. Hivyo unavyomlea ndivyo atakuletea disaster baadaye.
Yeah.
Jambo lingine ni mtoto wako kuheshimu authorities, eh? Yaani unakuja unapata mtoto ambayo mtoto yuko lakini hana heshima kwa mtu yeyote. Mtoto wako hana heshima kwa mtu yeyote. Unamwambia usiguze remote, nimetoka hapa nimeenda kazi, nisipate mtu ameguza hizo remote penye nimeweka, ama nisipate mtu ameshika ile kitu penye nimeweka. Unakuja unapata umefika tu pale kwa mlango pa, mtoto wako tayari ashaenda wapi? Ashaenda amechukua remote, amewasha TV. Unaona? Yaani mtoto hana heshima hata kidogo. Unasema mtoto asiingie bedroom yangu. Mtu yoyote asiingie bedroom yangu, hiyo bedroom ni yangu. Unakuja unapata wakati unatoka hivi mtoto ameingia bedroom. Ama kitchen, mtu asiingie kitchen, unakuja unapata mtoto ameingia kitchen. Yaani hana heshima, haheshimu authority yote, yaani haheshimu mamlaka yote.
Kitu mambo unapata mtoto amevunja.
Vunja amri zako na unakuja unapata oh, George ulikuwa unawasha gas. Yaani wewe seriously, fundisha mtoto. Haifai. Ni kwa nini uliguza gas na nilikataza kucheza na gas? Ni kwa nini uliguza kiberiti na nikataza kucheza na kiberiti?
Mgeni ameingia.
Kwa nyumba anasalamiana, eh? Boy, sasa kitoto kimefura, Kimefura, eh? Ama kinamsukuma atoke nje. You see, vitu kama hiyo. Mtoto yani hana adabu, eh? Hana heshima, hana heshima kabisa na mamlaka yote. Hana heshima kwa watu wakubwa, hana heshima kwa rika zake, hana heshima kwa mtu yoyote, hana heshima hata kwa mzazi wewe mwenyewe.
Mtoto wageni wanaingia kwa nyumba, ako hapo, wewe umesimama hapo unakaribisha wageni kwa nyumba, unasikia mtoto ameingia chini ya skati ndani huko, anasimamia ndani ya nguo. You see? Kwa sababu haujamfundisha maadili mema. Ama mtoto wageni wameketi, anaingia chini ya viti huko, amelala huko chini ya viti na wageni wako sitting room. Na wewe uko hapo tu unabembeleza, achana na yeye. George. Na kwenda mtoto, nyorosha mtoto. Nyorosha mtoto, mtoto huko chini tabia gani? Maana kwanga tu hivyo unaenda na George, toka huko chini. Endelea na shughuli zako. Handbag ya mgeni mwenye amekuja, mtoto anachokora chokora ndani. Wewe unaangalia tu hivi. Unakuja unapata kuna hii tabia nyingine watoto pia wanakuanga nayo, ya ku waste, eh? Yaani wana waste tu vitu tu waste waste tu. Unamnunulia kitabu unakuja unapata nararua prr prr, makaratasi unapata imejaa kwa nyumba kila mahali, eh? Wewe mwenyewe unaangalia baada ya kesho unaleta vitabu vingine, hata kama uko na do ama uko na nini. Tabia kama hiyo mtoto wako hafai kuwa nayo, eh? Hiyo ni tabia mbaya, kuwestisha vitu. Unampatia chakula, unakuja unapata amesukuma sahani huko pala lala, sahani imepasuka nini, michele zimemwagika kwa nyumba. Yaani mtoto anawestisha vitu, yani anashika mara anapasua hata TV, anashika anaenda anagonga magari za wengine na huko nje. You see, vitu kama hizo. Mtoto umemlea mpaka yani kazi yake ni kuharibu tu vitu, kazi yake ni kuharibu tu vitu, kwa sababu umemlea hivyo. Hautaki kumkemea, hautaki kukemea mtoto wako. Mtoto wako anaharibu vitu kabisa kabisa kabisa, na hutaki kumkemea, unasema anakuanga hivyo, ni huyu mtoto amenishinda, eh? Maid akijaribu kutaka kunyorosha mtoto amweke kwa maadili mema, anasema wachana na yeye. Tena unapatia mpaka hata msichana wa kazi kazi nyingi kwa nyumba, eh? Msichana wa kazi akijaribu kunini, unajaribu tu kusema wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye. Huyo mtoto akikuwa mkubwa, si ni shida tupu, si ni shida tupu. Unasikia mtoto wako amefanya sijui vitendo vingine, wakati amekuwa mkubwa anafanya vitendo ambavyo havifai. Huko university amekata wengine, amefanya nini, ameingilia ujambazi.
Mfano Kenya
Hawajahalalisha mambo na bangi. Unakuja unapata mtoto wako anavuta bangi. Vitu kama hizo unaweza allow mtoto wako afuko anafanya? Ati kwa sababu anakuanga hivyo, umeacha tu afanye. Anavuta bangi, anavuta sigara na bado ni mwanafunzi. Eh? Yaani vitu kama hizo unakuja unapata anafanya vitu activities zingine, eh? Illegal things, illegal activities. Mtoto wako ndiye anafanya. Yaani vitu zenye zimekatazwa hizo ndio anataka kufanya. Kwa sababu haukumnyorosha akiwa mdogo, eh? Umemwacha amekuwa hivyo, amekuwa hivyo, amekuwa hivyo. Sasa kila saa ni makesi, kila saa uko kesi sijui ya wapi, kila saa sijui uko kesi ya nini. Wakati huu unaitwa koti hii kwenda kusolve mambo ya mtoto. Uko huku hivi mtoto anafikiria kwa shule, unasikia unaitwa sijui mtoto ameshikwa, uende usolve kesi ya mtoto ametoroka shule, sijui amefanya nini. Yani hiyo vitu zinakuja sasa kwanza kukuwinda sasa baadaye.
Zako Nairobi vitu kadhaa mamisumeno,
Mambao, mamiti, miti, nini, misumari, mabati zako umepeleka huko nyumbani. Mtoto umemwacha home, unapata aliuza hizo vitu zote. Eh? Sababu ulimlea vibaya. Unakuja unapata amekosa, amebomoa bedroom yako ama store yako, ameingia ndani, amechukua power saw ameuza, amechukua mashini ya kufyeka nyasi ameuza, amechukua mashini ya kuosha magari inaitwa nini hii water pump ameuza. Unakuja unapata ameuza vitu zako. Ameruka ameingia ndani ya store amevuza, anauza vitu zako. Yaani mtoto ana act vitu vingine ambavyo hazifai kwa sababu ulimlea hivyo. Mtoto anauza vitu zako. Ulikuwa na pikipiki ameuza. Ulikuwa na gari ndogo macha hapo nyumbani, unakuja unapata gari.
Umekuja kuhana inafika inauzwa.
Fika mahali hata hizi bangi, mtoto anakuja kwa nyumba na pisto. Anakuwekelea hivi, baba toa pesa, weka hapa. Eh? Juu ulimlea vibaya, amekuwekea pisto hapa na kuambia nataka zangu, niwekee, nihesabie zangu hapa. Mtoto atakujia mpaka na majambazi kwa nyumba. Mtoto atakuitia watu. Eh? Nyorosha mtoto angali mchanga. Nyorosha mtoto wako. Lisha, weka mtoto wako kwa maadili yaliyo njema, na dunia itakuwa dunia iliyo njema, na familia yako itakuwa familia yenye furaha, familia yenye kila kitu ikiwa ngwe. Tafadhali subscribe. Kama umekutana na channel hii ama clip hii, subscribe, subscribe tuongeze. Ma subscribers tunaona endelea kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka. Tunataka tukue na subscribers wengi kwa sababu ile mafundisho iko ni mengi. Mengi yanakuja, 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 yanakuja. Nashukuru sana kwa wale wenye wanaendelea kusubscribe zaidi na zaidi. So tuendelee kujaza namba, tuendelee kuongezeka, tuongezeke, tuongezeke, tuko katika hii familia ya PWM TV na mambo yatakuwa moto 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 moto. Bye, God bless.
げて風にそよいだ名も知